Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ikhwani fillah, kama ilivyo ada katika chaneli yetu hii huwa tunakumbushana mambo mbalimbali yaliyokuwa katika mafundisho ya Qur'ani na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tujifunze mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika sura ya 67 aya ya pili. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Sadaqallahu al-azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba kipindi cha maisha kati ya kuwa hai na kufa. Lengo la kuumba kipindi hichi ni kututahini sisi na kutupima ili tuone ni nani kati yetu. Yeye Allah anataka kuona nani kati yetu atakayekuwa mshindi kwa kuwa na tabia zilizokuwa tukufu, kwa kuwa na tabia zilizokuwa njema. Ikhwani fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa na sababu ya kutufanya sisi tufikwe na umauti isipokuwa ni sisi kuweza kuwasilisha vitabu vyetu vya yale matendo tuliyoyafanya hapa ulimwenguni. Liyabluwakum, anatutahini, anatujaribu, anatupima. Ayukum, nani kati yetu sisi wanadamu tunaoishi hapa ulimwenguni, ahsanu, atakayekuwa mzuri zaidi, amala wa vitendo. Atakayeshinda si yule atakayekuwa na vitendo vyema, la, atakayeshinda ni yule ambaye atakuwa na vitendo vyema kushinda wengine hapa ulimwenguni, vitendo vyenye kumridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-Ghafur wa huwa al-Azizul Ghafur, Mwenyezi Mungu ni mshindi kwa habari hii ya kifo, kwa maana wote watakufa, kullu shay'in halikun illa wajhahu, yeye atabaki kuwa hai milele, la yamutu. Wa huwa al-Ghafur, na yeye ni msamehevu kwa sababu hii ya uhai. Ya'si llaha fihi ibnu adam wa yudhnib, mwanadamu anamwasi Mwenyezi Mungu na kutenda dhambi kila uchwao. Katika hali hiyo ukimrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bitaubatan hasana, kwa toba iliyokuwa nzuri, taubata, ukitubia, basi Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anaghufiria na kusamehe madhambi yote. Ikhwani fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Yeye ametugia sisi njia na mfumo wa kuishi hapa ulimwenguni. Ni khiari yetu sisi kuchagua kufuata njia iliyonyooka, njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza na Mtume amekuja kutufundisha, au kuamua kukengeuka, kupituka mipaka na kufuata njia ya sheitani aliyelaaniwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanafikishiwa ujumbe wa haki na wanaamua kuufuata. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanaiona batili na wanaamua kwa khiari yao kuiepuka na kujiweka mbali na batili. Wama alaina illa albalaghul mubin. Akhukum fillah Abu Abdullah Muhammad Miqdad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.